Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Kwanza niseme tu kwamba Baraza la Sanaa la Taifa na wasanii sisi tuna mahusiano ya karibu, ni sawa na baba na mtoto, mama na mtoto. Kwa hiyo inapotokea kuna shida katika mahusiano yetu, lazima tufikie mahali fulani tukae katika meza mazungumzo. Mimi ni barua ile uliyoiona ya kusitisha, kama ulivyoona ni ya kutoka BASATA na mimi ndio niliyesaini, na sababu kubwa iliyopelekea kufikia pale ni kwamba wasanii wetu hawa kuna mahali sasa wamefikia, wamejisahau kidogo, lazima tuwakumbushe, na kuwakumbusha kuwa katika taratibu kadhaa za kupeana onyo, maelekezo na vitu kadhaa. Sasa inapofikia baadhi ya mambo hayaendi, maonyo yafanyiwi kazi, basi ndio tunafikia mahali pa kuwafungia. Lakini nachoweza kusema ni kwamba specifically kwa msanii wetu huyu Diamond na kundi lake la Wasafi, tumekuwa na mazungumzo ya muda mrefu ambayo yametupelekea mpaka kufikia mahali tulipofikia. Nipende kusema tu kwamba mwezi Novemba walitoa wimbo wao wa Mwanza. Ule wimbo ukiuangalia kwa kweli haufundishi, haukosoi, hauelekezi, ila unaweza kubaki kwenye dhima moja ya kuburudisha, lakini kimsingi content yake inachochea mambo ambayo baraza sisi tunakemea, inachochea mambo ya ngono na vitu ambavyo ni vitendo ambavyo havikubaliki katika jamii na hautaki kuchezwa nje, unatakiwa uchezwe kwa ndani, mahali ambapo kwa kweli audience inakuwa ni ndogo sana. Kwa hiyo baadhi ya maeneo ambayo sisi tulijiridhisha kwamba sasa tunaamua kufikia hapa ni kwamba wimbo ule baada ya kutoka, taasisi hii BASATA kama ilivyo kawaida yake tulifanya taratibu za kumtafuta na kumuita, tukakaa katika vikao kadhaa. Katika vikao kadhaa vile tulivyokaa, kwa kweli havikuzaa matunda ya yale ambayo tulikuwa tumekubaliana. Moja ya mambo tulikubaliana, ule wimbo ni kwamba uliingizwa katika vyombo vya habari pasipo kupata ithibati ya BASATA. Ikawa ni kosa la kwanza. Na ishu ya pili, wimbo ule ulikuwa uploaded kwenye YouTube. BASATA wakatoa maelekezo utolewe, lakini haukutolewa kwa wakati, ukachelewa, na hata ulipotolewa ulirudishwa tena, ikabidi wakumbushwe tena kuondoa. Kwa hiyo ikawa ni kitu ambacho ilikuwa ni kwenda na kurudi na kujaribu kujaribu kuona pengine hawa watu inawezekana hawaangalii hii mitandao. Kwa hiyo ule wimbo kwa umerudishwa na baadaye ukatolewa. Na sio hivyo tu, alipewa adhabu, na katika kupewa adhabu ile tulikuwa tunasubiria sasa kipindi cha adhabu hicho sasa imalize. Akiwa ndani ya adhabu ile ile akaja na ombi la kufanya Wasafi Festival. Kwa hiyo sasa kama baraza sisi hatuwezi kusema bwana hujamaliza hili, hili tulipokee, tukalipokea. Na kama nilivyosema mwanzoni, mahusiano yetu ni ya baba na mama, mama na mtoto, na hatuwezi kumkatalia. Kwa hiyo tukampa kibali cha kufanya Wasafi Festival, na kibali kile kilikuwa cha muda ili aweze kukamilisha baadhi ya taratibu, na maeneo ambayo yalikuwa yanaguswa na kibali kile ilikuwa ni mkoa wa Mtwara, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa na Sumbawanga. Kwa hiyo hayo ndio maeneo tu ambayo alitakiwa kufanya tamasha hilo, lakini kwa kukaidi tu, pengine sijui kwa kujisikia kwamba nao uwezo wa kufanya bila kuulizwa, basi akaenda kuperform nje ya eneo ambalo liliombea kufanya tamasha. Kwa hiyo akaenda mkoani Mwanza bila kibali cha BASATA. Na akiwa kule, pamoja na kwamba amekwenda bila kibali cha BASATA, akarudia tena kucheza wimbo ambao tumeukataza. Na hilo sio geni. Baada ya kuona sasa hii imezidi, tukaona hapana. Na hata akiwa Morogoro, wakati ule wa tamasha la Morogoro, alidiriki kuplay huu wimbo ambao tuliufungia wa Gigman na Mpapapa. Na hata mahali pengine Zanzibar na mahali pengine amefanya vitu ambavyo viko kinyume na utaratibu wetu. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tukaona sasa mtu bado yumo ndani ya adhabu, tumempa kibali cha muda, hajaweza Kupitia maelekezo yote na kukamilisha kila kitu, tukaona sasa pengine adhabu itakayomfaa ni ya kumfungia kwa kipindi ambacho hakijulikani. Unajua, katika kusema kipindi kisichojulikana, anaweza akatimiza masharti yote kwa wakati husika, sisi tutamwachilia aendelee na kazi za sanaa. Kipindi kisichojulikana, anaweza akatimiza masharti yote kwa wakati husika, sisi tutamwachilia aendelee na kazi za sanaa. Yako mengi, yako kama sita hivi, labda niseme mawili matatu. Sharti la kwanza ni kwamba ukiwa umesajiliwa na Baraza la Sanaa ya Taifa, na hata kama hujasajiliwa, so long unatumia kazi ya sanaa ambayo ni mali ya jamii, na sisi BASATA ni mamlaka inayosimamia hiyo sanaa, tutakufuata popote ulipo. Yaani nitumie neno moja, nasema mimi ni mhasibu professional, eh? Yaani nasema hivi, when I smell money I will come without your good invitation card. Yaani nikinusa kuna mali, kuna hela, nakuja. Kwa BASATA the same. Tukigusa au tukinusa kwamba kuna msanii anafanya kinyume na taratibu za sanaa, sisi tutasogea bila hata yeye kujua, na sisi tutatumia namna zote ambazo tunaziweza ili kumpata. Kwa hiyo moja ya makosa ambayo sisi tunasemea kwamba huwa tunaweza kumfungia msanii ni pale tu anapokiuka taratibu za kazi za sanaa. Kwa mfano ya kwanza nimesema tunahitaji kabla huja release mziki wako, especially kwenye mziki, ulete mashairi BASATA yapitiwe na upewe go ahead kwamba haya mashairi yamepitiwa. Sasa wasanii wengi hawaleti, na tumeshawapa njia mbalimbali, namba za simu tumezitoa, tumetoa njia mbalimbali, tunatakiwa tutumiwe sisi tufanyie kazi, lakini hawaleti. Wanachokifanya wanaibuka, wanatoa nyimbo zao bila kupitia BASATA. Ya pili ni kwamba tunavitaka vyombo vyote vya habari kabla havijarelease hizo nyimbo na kupokea kazi za wasanii wapate mawasiliano na BASATA. Ya cha tatu tunasema kazi yote ambayo inakiuka na inadhalilisha, inachochea ngono, vitendo vya kushawishi watu madawa kulevya na uvunjifu wa amani, uchochezi, sisi kazi yote ya msanii ya namna hiyo hatuikubali, lazima tuizuie. Ya kuna mambo mengi najua sisi lazima tujiridhishe na tufanye kazi kwa kuangalia wadau wetu wanasemaje vile vile. Sisi kama baba na mama wa mtoto huyu msanii, tunaangalia mtoto wetu anafanya kazi sawa sawa. Nikupe tu mfano, moja ya maeneo ambayo watu wamelalamika na sisi tuifanyia kazi, baadhi ya nyimbo hazikuwa rafiki kwa mazingira. Mtakumbuka tuliwahi kutoa release ya nyimbo ambazo tulizifungia BASATA, zilikuwa hazipungui 15 kama sikosei, na moja ya nyimbo ambazo hazikumbuka ilikuwa wimbo wa Diamond Wakawaka na Haleluya. Hizo ni nyimbo ambazo tuliona kabisa katika mazingira yetu haziko rafiki. Kwa nyimbo kama hizo huwa kwa kweli tunaona ni utovu wa nidhamu. Kwanza zinakuwa zijapita hapa, watu wanazitoa bila kupitisha hapa. Lakini cha pili, lugha inayotumika katika sanaa, tunashawishi iwe lugha ambayo, na ndivyo inavyotakiwa, ni lugha ambayo ni ya kumsumbua kidogo mlaji wa sanaa aweze kuelewa kwa kutumia akili zaidi. Lakini lugha inayotumika kwenye majukwaa na baadhi ya wasanii, hasa msanii wetu huyu, msanii nyota, sio lugha nzuri. Utakumbuka tamasha la kule Mtwara, yale matusi hata mimi siwezi kusema. Siwezi kusema. Mungu atafungua milango, tutapata alternative ya kuishi. Kwa mfano wewe ukipoteza kazi yako waandishi wa habari, utashinda kuishi? Utaendesha boda boda. Unaona? Kwa hiyo sio mbaya. Kukosa kazi ikimuumiza, atakuja kwenye uwanja wa sanaa akiwa na akili mpya.
Sawa, asante.
Ni wafuate taratibu, wafike BASATA, waombe vibali. Sisi tupo masaa 24. Ukitupigia simu tunafanya kazi muda wote. Sisi tuko kwa ajili ya kuiendeleza sanaa, sio kwa ajili ya kuikandamiza. Ila sema wasanii hampendi BASATA. Sisi sio adui zenu, sisi ni wafanyakazi, tumeajiriwa, tunalipwa kwa kodi zenu. Hakuna mtu anayelipwa kwa mshahara wa kwao nyumbani kwao. Vinginevyo tusingekuwa hapa.